Safi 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 sana mpenzi mtazamaji wa runinga uipendayo ya MKU. Kumbuka kuwa leo katika makala ya Bidii Yangu nitakuwa nakuandalia makala haya kutoka eneo zima hili la Kawangware. Kumbuka leo hii tutakuwa tunajumuika na rafiki zetu tu ambao wamekuwa wakionyesha bidii sana katika ukomavu na utendakazi wao. Kama mpiga kamera wangu atakuwa na karibia tu, nitakuwa na kuangalia kwa maana yake tutakuwa tunazungumza na hawa ambao wanaendeleza biashara yao sana, biashara ikiwa ni ya kuosha magari. Wameniambia kuwa kando na kuwa ni biashara ambayo inahitaji ukakamavu mwingi sana, vile vile inataka kujitolea kwingi sana. Kwa hivyo leo hii tutakuwa tunazungumza na wao sana ili waweze kutueleza mengi sana kuhusiana na biashara yao. Tutakuwa naanza naye bwana Joel. Vipi?
Poa sana.
Hebu nikumbushe jina lako, nataka nimekosea kidogo.
Geoffrey Miller.
Aha, anaitwa Mila. Mila. Naona biashara zako zinaonekana ni nzuri sana. Hata naona mazingira pia ni mazuri. Ilikuwaje mpaka mkafikia kiwango hiki mnafanya biashara ambayo ni ya kuosha magari na pengine kuna kipato ambacho pengine mnapata?
Ndio tulikuja hapa kwa sababu kuwa na kitu ingine ya kufanya whereby kuna mahali tulisoma tukafika, ikafika mahali tukakosa wadhamini maybe wa kutufikisha mahali penye tulikuwa tunataka, au tukafanya nini, tukajikuta mahali kama hapa hivi.
Naam.
Whereby sisi wenyewe, for example kama mimi mwenyewe nimejisomesha kwanza class 4 mpaka form 4 kupitia kwa hustle kwangu na vingine.
Aha, kwa hivyo unasema kuwa mtu asiangalie tu pengine hali yake ya maisha. Iwapo utapata kile kitu ambacho kinakuletea mkate kwenye meza, basi lazima tu ukifanya.
Lazima.
Ha, tunazungumza naye bwana, jina lako linanipotea sana.
Miller Geoffrey.
Bwana Geoffrey, wacha nitashika Geoffrey. Kumbuka kuwa mpenzi mtazamaji, tunazungumza naye bwana Geoffrey ambaye atakuwa anatupa tu anatudakulia mambo mengi sana. Mambo mengi sana ambaye atakuwa anatuelezea sana kuhusiana na biashara yake hii ambayo walianza tu. Anasema kuwa katika dunia tu tunaangalia vile vitu ambavyo pengine ni vichache tu katika maisha, lakini huyu bwana hapa anaendeleza kazi ambayo ni nzuri sana. Nitakuwa naungana naye bwana Joel. Joel, vipi bro? Hebu karibia. Pengine ilikuwaje mpaka ukajipata mahali kama hapa?
Nilikuwa natafuta tu kazi.
Aha.
Nikakuwa pita pita zangu ndio nikafika hapa.
Pengine hii kazi kama nitauliza tu kimuktasari, pengine inalipa?
Sasa inalingana na wakati. Inalipa saa zingine, saa zingine hailipi.
Ili gari nzuri kama hili sana. Naona unaliosha gari nzuri kama hili. Sasa ili gari sasa kama ukimaliza kuosha huyu jamaa anafaa kulipa pesa ngapi?
Nikimaliza kuosha hivi, kama sasa vile nimeosha hivi inafaa nipewe 200.
Anafaa kupatia 200. Ha, kwa hivyo sasa inamaanisha wacha kwanza niulize hii biashara ni yenyu kama group ama kama jamii ama ni ya mtu mmeandikwa?
Ni yetu kama jamii.
Oh, kwa hivyo nyinyi wenyewe mlikaa mahali mkafikiria mkaanzisha biashara.
Eh,
Aha, na una hakika kabisa kama hali itakuwa nzuri basi ama acha nikuulize. Kama siku imeenda vizuri sana kwa siku unaweza ingiza pesa ngapi?
kama siku imeenda vizuri.
Naam, kama siku imeenda vizuri sana kwa siku pesa ngapi?
Mimi peke yangu ama kwa
Nyinyi wote tu mkifanya sasa kwa siku imeenda vizuri nyinyi wote pesa ambazo mnaweka pamoja ni ngapi?
naweza fikisha 4,000, 5,000 kwa siku.
Mpenzi mtazamaji anasema kuwa 4,000. Wow, kazi ambayo ni nzuri sana manake wengi tunajua wanaogopa wanaposikia kazi kama hizi, wengine wanasema kuwa pengine ni kazi ambazo si nzuri. Lakini huyu bwana anasema kuwa kama kazi imeenda vizuri sana ni zaidi ya shilingi 4,000 kwa siku. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kumbuka kuwa ni makala ambayo itakuwa inakujia wewe katika kila siku ya wiki katika runinga yako ipendayo ya MKU. Kumbuka kuwa ni eneo hili la Kawangware, tutakuwa tunafanya makala haya ya kujumuika na wasikilizaji wetu ama hata wanahabari wenzetu, manake ni makala ambayo huwa ni mazuri sana. Kwa hivyo tutakuwa tunajumuika na wengi tu. Unapoangalia katika eneo hili ni eneo ambalo linaonekana ni lenye shughuli nyingi sana, lakini licha kuwa tunaangazia sana mambo mengi, lazima kipindi kiwe kinazidi kuenda. Tunashukuru sana na endelea kutegea kipindi hiki, manake kila kitu kitakuwa sawa muda usiokuwa mrefu. Kumbuka kuwa tutakuwa bado tunazungumza na hawa wanabiashara waweze kutueleza pengine bwana anaitwa Geoffrey. Geoffrey, huyu jamaa amesema kuwa, hebu songa hapa, amesema kuwa kama siku imeenda vizuri sana zaidi ya shilingi 4,000 huwa zinaingia mfukoni. Kama kazi imeenda vibaya sana huwa mnaingiza pesa ngapi?
Hata unaweza kosa kuosha.
Unasema kuwa kama kazi ni mbaya hata unaweza ukakosa kupata chochote.
Kabisa.
Sasa kama kazi ni mbaya pengine hujapata chochote, pengine nyumbani huwa unapeleka kitu gani nyumbani?
Itabidi ukule ya jana.
Itabidi umekula ya jana.
Kabisa.
Kwa hivyo hii kazi yenyu inategemea utendakazi wa watu. Kama hamtakuwa na watu basi kazi itakuwa mbaya.
Kabisa, tena inalingana na customer wako.
Pengine ujumbe ambao ungetaka pengine kumwambia kama yetu ndio ile mjumbe ambao ungetaka kumwambia pengine mtu ambaye pengine anafikiria kuanzia biashara kama hii.
Lazima angalie position, angalie nini mahali penye ataweka vizuri hii nini ionekane, alafu atarget customers.
Aha. Aha.
Kwa hivyo lazima pia target customers wa kwake pia.
Kabisa.
Huwezi anzisha tu hivi hivi.
Haiwezekani.
Kumbuka kuwa mpenzi mtazamaji, imekuwa ni fahari yetu sana kujumuika na hawa wanabiashara wetu. Pengine ujumbe wako wa mwisho kama hatujafunga kazi.
Ujumbe wangu naweza ambia tu wananchi wajipee motisha, wasilose na maisha.
Naam. Unasema kuwa wajipe motisha na wasikate tamaa ya maisha. Ujumbe mzuri sana, nimeshukuru sana kwa kujumuika na wewe kwenye kipindi hiki cha leo. Mola akijalia tutafanya tena siku nyingine. Asante sana. Kumbuka kwa mpenzi mtazamaji, ni makala ambayo watu tunayaandaa katika kila siku ya wiki. Tutakuwa tunafanya hivi hivi tena siku nyingine, Mola ikiwa hapo ataridhia. Na endelea kusikiza runinga yako ipendayo ya MKU TV. Shabash, mimi ni Anderson Juma nikiwa nahodha wa kipindi.